Tabora, karibu Toronto.
Miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, Tabora tunayo mengi ya kujivunia. Tumethubutu na tunasonga mbele. Kazi iendelee.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel Peter Manzilili, mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Tabora. Sisi kama chama cha walimu mkoa wa Tabora tunakemea na tunalani tabia na maadili mabaya kwa walimu wetu. Na sisi kama mkoa tunatoa tamko kali kabisa kwa mwalimu yoyote yule atakayejishirikisha na masuala ya maadili mabovu, hususan kutembea na watoto wadogo wadogo, wanafunzi mashuleni, wizi wa mitihani na mambo yafanana na hayo, hatuyakubali kabisa na tunayakemea kabisa. Na sisi kama chama tutachukua hatua kali kwa watu wenye tabia kama hiyo. Unajua watu walishazoea kwamba chama cha walimu kazi yake ni kutetea. Hatutaweza kutetea kiovu kila siku. Lazima watu wakaishi kwenye maadili na taratibu, kanuni za serikali zinavyosema. Mimi nitoe rai kwa walimu wote wa mkoa wa Tabora kuhakikisha kwamba wanaishi katika misingi ya maadili, wanaishi misingi ya taratibu za kazi na wawajibike. Unajua lengo la chama chetu ni kusema, lengo la chama chetu kinasema wajibu na haki. Tukitimiza wajibu vizuri, lazima tutapata haki yetu kwa wakati na tutafuatilia, tutafunguliwa milango. Mimi nimpongeze tu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Tabora. Amefungua milango ya mazungumzo, amefungua milango ya kutatua kero mbalimbali, lakini kasisitiza walimu tuache tabia ya unafiki, walimu tuache tabia ya uzushi, na unapotoa tatizo lako liwe lina mashiko na liwe lina uhakika. Mimi niseme tu kama mkoa, walimu wetu na wawakilishi wetu watafikisha habari hizi kwenye vituo vya kazi kwa 100%. Mimi niwashukuru tu waandishi wa habari tunavyoshirikiana na nyinyi, lakini na nyinyi nitoe rai, pale mnapoona kuna jambo haliendi vizuri, likemeeni. Mlikemee kwa kujenga, si kulikemea kwa kukejeli wala kubomoa. Mimi ndugu mwandishi wa habari, natoa onyo kali kwa walimu wowote, mwalimu yoyote yule au kundi lolote lile au genge lolote lile ambalo linajihusisha na swala la wizi wa mitihani. Mwalimu unapoiba mitihani, ina maana wajibu wako hujautimiza 100%. Na tunasema hivi, walimu tufundishe vipindi kwa wakati, tuende na syllabus zinavyotakiwa, tuende tufanye mitihani ya ndani. Baada ya hapo tukae pembeni, wizara ifanye tathmini yake. Hakuna sababu ya kuiba mtihani. Hawa wanaoiba mitihani nikwambie hivi, ni tamaa ndogo ndogo tu. Unaweza kuja shilingi 80,000, 20,000, kreti la bia ambalo halikupeleki popote pale, ambalo hata mitano kreti ya bia unaweza kulipata. Sisi kama mkoa tunasema hatutajishirikisha tena na mwalimu yoyote yule, ili tunatoa kalipio na tena tunatoa onyo, hatutajihusisha na mwalimu yoyote yule atakayeiba mitihani. Kazi yako fundisha, baada ya kufundisha achia wizara ifanye tathmini yake. Na ikishamaliza kufanya tathmini yake kuna jambo alafu ona serikali ilivyo na usikivu mzuri. Sasa hivi imeshasema mwalimu afunza kifeli, sana rudia darasa. Sasa wewe unataka uibe mtihani alafu mwanafunzi tena afeli na kazi yako iharibikiwe, unapata faida gani? Mimi nasema tu walimu watimize wajibu wao, na baada ya kutimiza wajibu wao wizara itafanya tathmini. Na sasa hivi serikali imeshatoa glass, nani, imeshatoa nani dirisha dogo. Mtu akifeli anajipanga tena kurudia tena darasa la saba. Mimi niseme tu walimu tutimizeni kazi yetu kwa weledi, na baada ya hapo maisha yataendelea na kazi iendelee tu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.